Waziri wa masuala ya ndani Daktari Fred Matiang'i akizungumza na viongozi wa kidini pamoja na waandishi wa habari kutokana na swala la kufungwa kwa kaunti 13 kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Tukiachana na hayo, mtazamaji, kwingineko ni kwamba waziri wa elimu Profesa George Magoha yupo mjini Mombasa hii leo kuhakiki idadi ya wanafunzi watakaofaidika na mfumo wa ufadhili wa elimu ya sekondari kwa wanafunzi wa eneo bunge la Changamwe. Mfumo huo wa ufadhili wa elimu unafadhiliwa na Benki ya Dunia kupitia Wizara ya Elimu. Mariam Mwacharo yuko Mombasa na kwa sasa tutaungana naye moja kwa moja atujuze kile ambacho waziri amegusia na haswa kuhusiana na ufadhili huu na ni yepi mengine ambayo labda amegusia. Mariam Mwacharo, labda kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, hebu tufahamishe kwa undani.
Nam, asante sana mwenzangu Kirobi kutoka studio zetu za Nairobi. Bila shaka tumekuwa naye waziri wa elimu hapo awali hapa mjini Mombasa, maeneo ya Changamwe, ambapo aliweza kuzuru baadhi ya maeneo ya walalahoi na kuweza kuangalia ile idadi ya wanafunzi ambao wataweza kunufaika na ule mradi wa ufadhili wa karo ya shule ya sekondari. Unajua kwamba hivi karibuni, hivi majuzi, wanafunzi wale waliomaliza darasa la nane wataweza kujiunga na kidato cha kwanza ifikapo Agosti tarehe 2, mwenzangu Kirobi. Hivyo waziri wa elimu Profesa George Magoha amesema kwamba eneo lile la Changamwe, maeneo ya Jomvu, kuna wanafunzi zaidi ya 300 walioweza kuweza kujiandikisha katika mradi ule wa ufadhili wa shule za sekondari karo yake, lakini ni wanafunzi 62 peke yake ambao wameweza kuchaguliwa kuweza kunufaika na mradi huo. Na pia vile vile ameweza kusema kwamba nchini kote humu nchini Kenya ni wanafunzi 9,000 ambao wataweza kunufaika na huo mradi wa kuweza kupokea karo ya shule ya sekondari pindi watakapoweza kujiunga na shule za sekondari, mwenzangu Kirobi. Na baadhi tu ya wazazi waliweza kuongezea maoni yao na kusema kwamba wangependa zaidi ya wanafunzi wengine kuweza kuchaguliwa pengine tu kwa awamu ya pili kuweza kunufaika na mradi huu, manake unaweza kusaidia wanafunzi ambao wanatoka katika hali duni na maisha duni. Baadaye Profesa George Magoha aliweza kuondoka maeneo ya Jomvu, mwenzangu Kirobi, na kuelekea katika maeneo ya Changamwe katika mtaa wa mabanda kuweza kuangalia hali ya wanafunzi walivyo maeneo yale kabla hawajaweza kujiunga na shule za sekondari, hususan wale walioweza kunufaika na huu mradi wa ufadhili wa elimu ambao kwa kimombo wenyewe wanasema ni elimu scholarship, ambao unatolewa na Wizara ya Elimu kupitia ufadhili wa Benki ya Dunia. Hivyo Kirobi, hayo tu ni baadhi ya yale ambayo waziri aliweza kuzungumzia, kusema kwamba wanafunzi 9,000 kote nchini ndio wataweza kunufaika na wanafunzi 62 maeneo ya Changamwe ndio ambao wamechaguliwa kuweza kupata ufadhili wa karo ya shule ya sekondari, huku wazazi wa kuweza kumsihi na kumrai waziri wa elimu kuweza kuongeza idadi ya wanafunzi, pengine wachague awamu ya pili, ya tatu na hata ya nne, manake ni wanafunzi zaidi ya laki waliweza kufanya kidato kumradhi, shule ya msingi darasa la nane, lakini 62 Kirobi hawatoshi. Hivyo basi Kirobi, nitaweza kukuletea baadhi ya maoni ya wazazi katika taarifa zetu za hapo baadaye upate kujua ni yepi waliweza kumwambia waziri wa elimu Profesa George Magoha huku akiendelea na wizara yake katika mtaa wa mabanda wa Changamwe. Kwako studioni Kirobi.
Naam.